Bwana Yesu asifiwe, jina la Bwana libarikiwe. Kwa majina naitwa Mwinjilisti Deborah, nimetokea katika kundi la Wateule wa Mungu, na leo niko hapa kwa ajili ya neno ile ambayo Bwana amenineemisha kuja kuchangia pamoja na watoto wake. Hivyo pia ningekuomba ukaribie kwa ajili ya neno ya siku ya leo ili tupate kusikia lile ambalo Bwana anataka kuongea na sisi siku ya leo. Leo ninataka niongee story moja ambayo iko ndani ya Biblia, na story hiyo itahusishwa na watu watatu, ambao watu hao watatu ni Naboth, Yezebeli pamoja na Ahabu. Naboth, Yezebeli pamoja na Ahabu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo kabla ya kuendelea na neno, nitaka kukumbusha kwamba tunapatikana TikTok, Instagram, YouTube kwa jina ya Wateule wa Mungu, alafu unamalizia mwisho na namba 2. Ya uende hapo utapata mafundisho mengi sana. Kama nilivyosema ya kwamba leo tutaongelea kuhusiana na vijana watatu, au nitawapashia story ya watu watatu ambao ni Naboth, Ahabu na Yezebeli. Ndani ya watu hao watatu palikuwa mtu ambaye jina lake ni nani? Ni Naboth. Naboth huyo alikuwa na shamba lake ambalo alirithishwa na baba yake. Shamba hilo ambalo Naboth walimrithisha ilikuwa karibu na ambapo anaishi Ahabu. So siku moja Ahabu alikuja akamwambia Naboth kwamba Naboth, nipatie shamba lako la mizabibu maana lipo karibu na nyumba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Akaanza kumuomba Naboth. Naboth akamjibu akamwambia kwamba Bwana apishe mbali mimi Naboth nikupe urithi wangu au urithi ambao baba yangu amenirithisha. Hiyo ni kitu kisichowezekana. Naboth akakataa kumpa ile shamba, akasema siwezi nikakupatia shamba langu. Ahabu aliendelea kumuomba Naboth, nipatie hiyo shamba maana iko karibu, iko karibu na mimi, nipatie tu hiyo shamba. Naboth alikataa, alikataa kabisa. Ahabu alirudi nyumbani mwake amekasirika, yani moyo wake umekuwa mzito, amekasirika sana. Alipofika, maana Ahabu mke wake alikuwa Yezebeli. Kumbukeni niliwaambia tutaongelea watu watatu, Yezebeli, Ahabu na Naboth. Ahabu mke wake alikuwa ni huyo Yezebeli. Alipofika nyumbani alikuwa amekasirika sana Ahabu. Yaani hata Yezebeli alimwandalia chakula akadhira kabisa. Unajua mwanamke anajua pale ambapo mume wake yupo sawa na hayupo sawa, anajua hivyo. Alipomwangalia akasema, mbona mume wangu hayuko sawa hivi? Yaani mume wangu hayupo sawa, hayupo kwenye hali ya ukawaida. Kuna nini? Ndio akamuuliza, na gisi si wanawake tunakwaka. Asakiwa bana, mbona ule vivyo? Akamuuliza, mume wangu kuna nini? Mbona kama hauna na furaha? Mbona kama umekasirika? Mbona kama hauko sawa? Nini kinaendelea? Ahabu akamjibu mke wake Yezebeli akamwambia hivi, nilimuomba Naboth shamba yake, amenikatalia. Nimejaribu kumbembeleza namna gani, amenikatalia. Nimejaribu kumuomba Naboth, amenikatalia kunipatia ile shamba, amekataa kunipa ile shamba. Yezebeli akasema, akambembeleza pale, hapana mume wangu, usijali wala usijali, hiyo kazi niachie tu mimi, kula chakula ushibe ukalale mume wangu, hiyo kazi uniachie tu mimi. Ahabu akatumia chakula, akamaliza kutumia chakula. Alipomaliza kutumia chakula akapumzika. Si Yezebeli alimwambia kwamba eti mume wake Ahabu ya kwamba eti hiyo kazi niachie mimi. Yezebeli akachukua akaandika barua kubwa kuhusiana na Naboth. Tukumbuke Naboth ndo mwenye alimuhima Ahabu shamba. Na Ahabu alikasirika sana jinsi venye Naboth alimuima shamba lake. Akaenda kwa mke wake, mke wake akaona yuko sawa, akamuuliza, akamwambia tatizo ni nini, ya kwamba Naboth amekataa kunipatia ile shamba. Mke wake akamwambia kwamba niachie hiyo kazi mimi, wewe tumia chakula ukapumzikie, hiyo kazi niachie mimi. So Yezebeli akaandika barua ya uongo sana, akaenda kusema kwamba eti Naboth amemtukana Mungu na mfalme. Unaona? Kaandika barua kabisa. Baada ya hapo akachukua hiyo barua akaenda kumpatia. Alipopeleka ile barua, Kumbe ndio hivi Naboth amemtukana Mungu na mfalme. Wakaamuru ya kwamba Naboth achukuliwe apelekwe huko kijijini apigwe mawe afe. Walimchukua Naboth wakampeleka Naboth nje ya mji, wakampiga Naboth mawe, wakampiga Naboth mawe, Naboth akafa. Ahabu aliposikia kwamba Naboth amefariki, akakimbilia ile shamba ya Naboth kwa sababu si Naboth amefariki, akachukua ile shamba ya Naboth. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi siku hizi wameingiliwa na roho ya Yezebeli, mama mbaya. Hata kizazi cha leo, watu wengi siku hizi wameingiliwa na roho ya Yezebeli, mama mbaya, ambaye alifanya shauri ya kumuua Naboth, ambaye alishiriki kitendo cha kumuua Naboth. Watu wengi wameingiliwa na roho hiyo ya Yezebeli. Watu wengi wanakuwa na wivu kwa mali za wenzao, hawataki wenzao waendelee, hawataki wenzao wamiliki vitu ambavyo vinawazidi. Mpaka hapo ndipo panakuja sasa mauaji, panakuja sasa ile kukua, yeye ndio anajitena miliki hiki, subiria sasa. Anamvimbisha mwenzake mguu, anamtupia mwenzake magonjwa kwa nguvu za giza. Kwa ajili ya wivu, maangamizi zimekuwa mingi. Na ukiangalia uovu kama umetapakaa sana ulimwenguni ni kwa sababu ya wivu. Watu wengi hawapendi mafanikio ya wenzao. Mafanikio ya wenzao yani kwao ni chukizo, na huzuni au kuanguka kwa wenzao ndio furaha ya wengine. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawataki maendeleo ya wengine, wanatamani kumiliki vitu ambavyo sio vya kwao. Wanatamani hata waangamize watu kwa sababu ya mtu anamzidi kitu. Anatamani amiliki, anamiliki gari, mimi sina pesa za gari. Anaenda kutoboa zile mapine za gari kwa sababu mwenzake tu, yani kwa sababu yeye amekuwa mtu wa fulani, njoo nichukue nipeleke hivi. Sasa unaona mwenzake kila saa mwenzake akitaka enda wapi, anaingia tu mgari anatembeza anaenda. Yani wivu inamkaa sana. Unasikia usiku tu anaenda anatoboa mapine, yani furaha yake tu kuona mwenzake na yeye anazangaika. Subiri, muda wako utafika, muombe Mungu. Kama Mungu alimbariki ule gari na wewe atakubariki. Kwa nini ya wivu? Naboth, kama Naboth alikuwa na ile shamba, Ahabu angemuomba Mungu, Mungu angempatia na yeye shamba lake, au angempatia mali yake, angempatia mali, Mungu angembariki. Bwana Yesu asifiwe. Asioni mwenzake tu, mwenzake ashaanza vala vizuri. Akiona mwenzake hakutumika vizuri, kwa sababu hakutumika kazi, subirani itamkomesha. Anaanza na kupeleka ripoti za mbaya. Anaanza kumfanyia mwenzake vituko kukazi ili mwenzake tu afanye nini? Afukuzwe kazi. Yaani yeye hataki hata kuona mwenzake anafanikiwa, hataki kuona mwenzake anamiliki kitu yani mwenzake anamiliki vitu vya kumzidi. Ndio ulimwengu tunaoishi kwa sasa hivi. Ulimwengu wa sasa tunaishi katika maisha ya hivi. Furaha yako ni chukizo kwa wengine, na huzuni yako na matatizo yako ndio kicheko kwa wengine. Ndio ulimwengu ambao tunaishi sasa hivi. Yaani watu hawataki maendeleo, watu hawataki kuona mtu anafanikiwa, watu hawataki kuona mtu anaendelea kimaisha. Bwana Yesu atuhurumie. Imekuwa ni huruma sana kuona watu hawapendani. Amri kuu ambayo Mungu alitupatia alisema kwamba eti tupendane kama yeye alivyotupenda, maana upendo unafunika dhambi. Lakini sasa hivi wivu na tamaa mbaya ndo zinatuendesha katika hii maisha, na sio tena upendo ambao Bwana ametuachia. Hakuna tena upendo. Usioni mwenzako amepanda kiroho, ule mwingine ashakajitia mtakatifu, ye kila saa tu ndo wa kujazwajazwa, ye tu kila saa ndo wa kutoa unabii, ye ndio kila saa wa kutabiri. Unaweza msikilia mwenzako hivi kwa sababu tu ya kitu ambacho Mungu alimbariki nacho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini usiombe? Kwa nini unakubali roho ya Yezebeli ikutawale? Kwa nini unakubali roho ya Yezebeli ikutawale? Watu wengi sasa hivi wanatawaliwa na roho ya Yezebeli. Roho ya Yezebeli ndio inatenda kazi ndani mwao. Usikubali roho ya Yezebeli ikutawale, hasa walio wa jamii ya Kristo, hasa wewe Mkristo. Usikubali roho ya Yezebeli ifeni ikuendekeze.
Hakuna yeyote mwenye atakuwa na roho ya Yezebeli ambaye ataona ufalme wa mbinguni. Kwa ajili ya mali za wengine, kwa sababu ya mafanikio ya wengine, unaanza kupanga mipango ya kuangamiza wengine kwa sababu wanafanyikiwa. Usikubali roho ya Yezebeli ikuwe ndani mwako. Na kama una tabia hizo, kama hiyo roho unaona kabisa, na mimi roho naona kama vile himo ndani mwangu, fanya maombi ya mateketezo. Fanya maombi ya mateketezo. Kila madhabahu yote ambayo shetani ameyajenga ndani mwako yapate kubomoka. Bomoa hiyo dhabahu ambayo shetani amejenga, ibomoe. Biblia ikasema kwamba mmea wote ambao umepanda ndani mwako, ambao sikupanda mimi Bwana, unastahili kung'olewa. Fanya maombi ya kung'oa kila mmea ambao umepandwa ndani mwako ambao hawakupanda wewe. Mmea wa tamaa mbaya, mmea wa wivu mbaya, chuki, fitina, ondoa wowote, ondoa. Fanya maombi, fanya maombi ya kuteketeza kila madhabahu, ya kuteketeza kila chochote ambacho shetani amekitia ndani mwako. Fanya maombi ya kung'oa kila mmea ambao shetani ameupanda, ambao si Bwana ndio ameupanda. Maana ni Biblia ndio inashuhudia kwamba mmea wote ule ambao umepandwa ambao sikupanda mimi unastahili kung'olewa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa katika Kristo, nanisikia, na kushauri jioni ya leo, na kushauri mida kama na hii, fanya maombi ya mateketezo, kuteketeza na sio kuteketeza wenzako. Fanya maombi ya kung'oa mimea yote ambayo imepandwa ambayo haikupandwa na Bwana. Ng'oa huo mmea. Mmea unapanda mmea wa chuki ndani mwako, italeta vingine. Unajua mmea ukianza inaletaga matawi tofauti tofauti. Hiyo hivyo mmea ya wivu ikiingia italeta mmea ya mauaji. Unajikuta unaanza kupenda waanze kuangamiza wengine. Italeta mimea mingi tu ambayo haitakusaidia na itakukosesha ufalme wa mbinguni. Mpendwa katika Kristo, muda kama na unakushauria ya kwamba fanya maombi ya kuteketeza kila mbinu zote za shetani, ya kubomoa kila madhabahu yote ambayo shetani ameyajenga ndani mwako, nawe utaona mkono wa Bwana. Mpendwa katika Kristo, jiombee sana, ujiombee sana kwa kuondoa kila madhabahu yote ambayo shetani amejenga ndani mwako, kila mmea ambao shetani ameupanda ndani mwako. Huu ni muda wewe kuondoa, kung'oa ili uwe huru. Mwambie sasa, Bwana, jenga madhabahu yako, niondoe yote wivu, niondoe tamaa mbaya, niondoe matamanio mabaya, niondoe Bwana, unifinyange finyange kama utakavyo wewe. Hacha niwe mtu ambaye atakupendeza wewe, nirizike na kile ambacho niko nacho, na mimi nisubiri kwa wakati wangu, Bwana utanipa. Hakika ukifanya maombi hayo utaona mkono wa Mungu sasa atakuonekania sana. Chukua tu wiki moja unajiombea kuhusiana na hayo, kuteketeza madhabahu yote ya shetani, kung'oa mmea wote ambao shetani amepanda ndani mwako ambao si Bwana ndo ameupanda. Fanya hivyo tu kwa wiki moja, utakuja kusema Mungu asante sana. Utakuja kuona mabadiliko jinsi yatabadilika ndani mwako, nawe Bwana atazidi kukutumisha katika viwango vya juu. Inawezekana hata karama nyingi hazitumiki ndani mwako kwa sababu kuna mimea ambayo zimepandiwa ndani mwako ambazo si Bwana ndiye amepanda. Inawezekana hata huduma na karama zilimo ndani mwako hazitendi kazi kwa sababu ya madhabahu ambayo shetani ameyajenga ndani mwako. Muda kama na huu, na kushauria mpendwa katika Kristo, bomoa, ng'oa ili uwe huru ndani ya Kristo, na Bwana alibariki neno lake. Kumbuka tunapatikana Instagram, TikTok, YouTube na Facebook kwa jina la Wateule wa Mungu, unamalizia na namba 2 pale. Ukiwa na swali lolote, tutafute, tuulize, nasi tutakujibu, tutakuhudumia kama gisi Kristo atupae nguvu. Na Bwana awabariki.